Bana, niache nifurahi kidogo, manake sijajua this time wanazengo watazungumza kitu gani. Tunafahamu kwamba Vanny Boy Rayvanny, kijana kutokea kule Usafini, aliweza kumpostigi au kuposti video clip ikimuonesha akiwa na mtoto mmoja hivi ambaye anafahamika kwa jina la Paula. Huyu ni mtoto wa Kajala Masanja. Sasa baada ya Rayvanny kuiposti ile video, watu wakawa wanasema kwamba Rayvanny amefanya kitu ambacho hakina maadili, mpaka tukaona hizi mbinge zikaenda polisi. Kipindi hiko Harmonize alikuwa na ball na Kajala, kwa hiyo Harmonize aliweza kulisimamia ili jaramba, ili swala na akalishikilia bango na vitu kama hizo. Kwa hiyo hizi mbinge tulizionaga zilitrend kidogo. Sasa kwenye pita pita zangu bwana, today nimeona Rayvanny ameweza kumposti mtoto mmoja hivi anaitwa Paula. Yaani kwenye ile video ambayo aliposti kipindi kile, yule yule Paula this time ameweza kuiposti picha yake. Sasa hii picha alivyoiposti, hakukuwa na caption yoyote ambayo Rayvanny ameiandika wala kuisindikiza na hii picha, ila tuliona ameiposti tu picha yenyewe kama picha. Sasa nikaona kuna maraia wamepita pale na kucomment ambao wako kidogo tunaweza kusema kwamba wana ukaribu na Rayvanny. Mtu wa kwanza alicomment ni Lukamba, aliandika kaka alejee, hebu weka neno Romy Jons, akamtagi Romy Jons. Sasa sikuelewa kwamba Lukamba hapa amemaanisha nini, kwamba kaka alejei, hebu weka neno. Nikaona pia Baba Levo akapita pale akaandika namkubali, afu akaweka vimoji vya kunyosha mikono kama anasalenda. Lakini pia nilimwona Liza pia alipita pale kwenye ukurasa huo huo wa Rayvanny na kwenye hiyo picha naye akacomment akaweka tu kimoji kama mtu amepita. Juma Lokole Mbeya kutokea chumba cha ICU ni daktari kabisa, naye pia alipita pale na akacomment kwamba mtume, nasikia kizunguzungu, majirani zangu kuna nini huko? Sasa hizi ndo baadhi ya comments ambazo maraia wameweza kucomment kwenye hiyo posti ambayo Rayvanny ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kama ukitembelea sasa hivi ukiwahi, unaweza kukutana na hiyo picha ya Paula ambayo Vanny Boy ameweza kumposti today. Sasa kuna hizi story ambazo zinasemekana kwamba watu hawa ni mtu na mwenzie ama mtu na mpenzi wake. Sasa sijafahamu kwamba wameamua kuliweka penzi lao dhahiri shairi, lakini pia nilimuona director Kenny, huyu ni director ambaye anashutigi video za Diamond Platnumz, naye pia aliandika tarehe 15. Alafu nikaona hapa Lukamba akamjibu director Kenny, ila kwa umbea we jamaa. Yaani sasa sielewi ni kuna nini ambacho kinachoendelea chini kwa chini, manake kama unavyoona watu wa karibu wa Rayvanny anasema kwamba tuliona Lukamba alicomment kwamba kaka alejei, hebu weka neno Romy Jons, kwamba kijana anaonekana kwamba hataki kurejea. Sasa hatuelewi ni nini wanachomaanisha, lakini director Kenny alisema tarehe 15. Unaona bado wanakuwa wanatuacha kwenye njia tata wa watu kutokea huko Usafini. Kwa hiyo wewe msikilizaji wangu ambaye unasikiliza, una lipi la kuniambia kuhusiana na hii picha ambayo Rayvanny ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kumposti Paula, ni mtoto wa Kajala Masanja. Kwa hiyo kuna hizi tetesi ambazo zinasemekana sasa hivi Paula na Rayvanny ni mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo wameamua kuweka penzi lao hadharani na sasa hivi hakuna mbinge zingine, kwa sababu tunafahamu kwamba tuliambiwa Paula ni mwanafunzi na anatarajia kwenda chuo. Sasa na hizi mbinge ambazo zinazoendelea sasa hivi, which with which, drop your comment kule YouTube kuhusiana na hizi mbinge, lakini pia usisahau kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi, lakini pia usiache kucomment, kushare na kulike. Pia tunapatikana paka kwenye page za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Bona TV. Ili kuwa ni Bona Story, chimbo ambalo huwaga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo inakuwa ina trend kuanzia huko Instagram pamoja na kitaani pia. On the MRC, I'm got the name Vida Mswazi, ukiniita mwanasheria kutokea huko kwetu Swahilini na kuwa VID zaidi. Kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili, fanya kunifollow kupata zile updates kila itwayo leo. Good day.